Na kwa sababu tuko hapa kwamba asiondoke hata mmoja hapa mpaka awe amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwamba katika kongamano hili na katika kambi hili mimi siondoki mpaka jazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na nikajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa mtu wa aibu sana kuongea na watu, lakini nilipojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu aibu zote zikatoka. Kwa nini? Nilijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma 1:8 katika Matendo, unapokuja Matendo 2, sasa ili kile ambacho Yesu alisema kinatokea sura ya pili, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini neno la Mungu linasema waliojazwa walikuwa 120. Piga hesabu, mimi napenda hesabu. Piga hesabu 120 over 500 times 100, what is the percentage? Piga hesabu sasa hivi. What is the percentage? 120 over 500 times 100. What is the percentage? Naomba jibu. Naam. Tamka. Yes. 60, 60%. Okay? Maanake walioondoka walikuwa asilimia ngapi? 60. Waliobaki asilimia ngapi? Asilimia 40. Sasa na katika neno la Mungu, Mungu anahitaji watu wachache wanaomaanisha. Hakuambia ni lini Roho wa Mungu atatokea, akasema kaeni. Alitaka watu those who are obedient, watu ambao watatii. Jambo la msingi ni kutii. Jambo la pili ni kumpenda yule anayekupa maagizo. Si mnanielewa wapendwa? Jambo la kwanza ni utiifu. Jambo la pili ni kumpenda yule anayekutii, ambaye anayekupa maagizo. Kwa hiyo tii, penda, tii, penda. Na tunaona basi wakaendelea wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu hao watu 120, asilimia ndogo. Manake wengine 300 na kitu wakarudi nyumbani, 120 wakabaki wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hao sasa wakawa pale Yerusalemu miaka 7 wako Yerusalemu. Mambo makubwa yanatendeka pale Yerusalemu, miujiza mikubwa inatendeka pale Yerusalemu. Baadaye wakaanza kuteswa. Kwa Kiingereza wanasema they were tortured. Wakaanza kuteswa na dini ya Kiyahudi, na tunaona watu wengi wanateswa. Mtu mmoja anaitwa Sauli, tunaona anakuwepo pale wakati Stefano anapigwa mawe. Kanisa linaanza kuteswa. Tunaona kanisa la Yerusalemu linatawanyika kwa sababu ya mateso. Wakati fulani mateso yanaweza kufanya kazi ya Mungu itawanyike. Kwa hiyo usiogope mateso, lakini nikwambie watu ambao waleta mapinduzi makubwa. Ninaanza na mtu mmoja aliitwa Count von Zinzendorf. Count Dan ni jina la Kijerumani. Huyu alikuwa ni mwanamapinduzi mwaka 1700 hadi 1760. Huyu mwana mapinduzi huyu ndiye alianzisha kanisa la Moravian. Wangapi wanafahamu kanisa la Moravian? Wangapi wanafahamu kanisa la Moravian? Kanisa la Moravian walikuwa wana jamani, walikuwa wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Ni watu ambao walipindua dunia, walikuwa na nguvu sana kanisa la Moravian. Lakini leo batizwa kwa roho moja, walibatizwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na hawa walitoka Ujerumani wakaenda mpaka South America kufanya kazi kubwa ya uinjilishaji, ya umisheni. Lakini hao kwa sababu ya traditionalism. Mfano wa pili wa mtu ambaye alileta mabadiliko makubwa anaitwa John Wesley. Alizaliwa 1703 na akafariki 1791. Wesley.
Alikuwa mwanzilishi wa kanisa linaloitwa Methodist. Umewahi kuona nani anafahamu kanisa la Kimethodist? Methodist ni kanisa la kanuni, na alisimama na utakatifu, namna ya kutembea, namna ya kuongea, namna ya kuvaa, na alikuwa na nguvu sana, nguvu sana, alikuwa na nguvu sana. Na kwa nini anakumbukwa? Anakumbuka kwa sababu kipindi kile cha giza alianza kuombea watu waliopagawa na mapepo na wakapona.